Ila sitaki kurekodi.
Hatukurekodi, weka simu. Hii risasi ndio imekukuta
Alafu nani sitaki nani kumwambia mtu yoyote kama mimi nilikuwa.
kwamba umezungumza.
Nasikia kila nikipitia bwana rekodi kwenye
Sasa ningetoa simu mzee au simu sipo huko.
nani wasikia. Mimi kwenye gari ndio mimi nilikuwa dereva.
Okay.
Sawa. Yaani sasa gari ilivuta upepo dakika hizo haijaisha dakika 2 bado inawasha gari. Sawa.
Wakati yani ilipasuka, si ndio?
Yaani pale yani ilivuta tu upepo wa mafuta.
Hapo
Sawa.
inapovuta upepo huwa ina sense kama hamna mafuta inazima.
Kwa
Kwa hiyo hadi utoe upepo.
ndio uwashe tena. Sasa ilivyofanya hivi, mzee wangu akawasha nini? Indicator ikawa inawaka. Mimi mama sio nani yeye kibini hainyanyuki. Kibini jeki yake ni mbovu. Mimi nikaingia pale chini ya engine nikawa napiga full pump. Wakati napiga nipiga kama mara nne, nikamwambia mzee kuwasha maana imekuwa kama vile ngumu itawaka. Mzee akazunguka ufunguo ilivyofanya nye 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 nye. Nilisikia tu gari ilipigwa nyuma pu, ilipopigwa pu. Mimi pale nani nilitoka nikabilingita nikadondoka chini. Nikakimbia nikaja ambayo mzee alipigiwa risasi. Yaani uoga nikakimbia kwanza.
Hiyo puu ilikuwa ni kishindo cha gari au risasi?
Ndio gari ndogo ambayo amegonga.
Imegonga. Kwa hiyo ukakimbia kwa ajili ya kile kishindo.
Sawa. Nikaja pale ilikuwa bado na wengi. Nikarudi, kwenye kurudi nikasikia yule brother anapiga simu. Mmemuua mke wangu. Anaongea na simu alafu anasema mmemuua mke wangu, mmemuua shemeji yangu. Akali anasema yule dada ambaye alikuwa mnamhoji. Akatoka naye hapo hapo muda huo huo. Nilipomwona yule mdada akili kama vile zimerudi. Nikazunguka mbele ya gari kuangalia gari ndogo imepaki kule. Nikampiga yule brother pale anaongea na simu. Anamwambia rafiki yake, bwana njoo nimepata ajali hii barabara ambayo ni bypass. Sawa. Sasa akawa anaongea na simu anasema mmemuua mke wangu, mmemuua shemeji yenu.
Mbona mmekuja mpatana
Anaenda anarudi, anaenda anarudi.
Wako wapi?
Sawa.
yule mama wa usiku yule aliyeandika statement?
Sasa
Kuna maaskari hapo, mlikuwa nao?
watu
Labda nao wamekuja tu tumekutana.
Mlikuwa mko nao?
wanasikia watu pale wakajaajaa pale,
Sasa huyu anaogopa.
Okay.
Kwa hiyo sio ukamsema.
ni vijana dereva bodaboda nini wakajaa. Yule alipokuja yule rafiki yake na yule ambao mke wake amekufa, akakata simu akaenda kwenye gari yake ambayo imepata ajali. Kavua ile koti ambayo alikuwa amevaa amemfunika mke wake. Kisha akafungua fungua drawer. Kuna kijana mmoja akasema mtu atapigwa nani ambayo ni risasi hapa. Kwa hiyo mwambie mzee fanyaje akimbie. Sasa muda wa kumwambia mzee nikashindwa. Mzee anang'ang'ania kata majani weka nyuma. Nikamwambia mzee mimi siwezi kukata majani, hii imeshatokea. Kwa hiyo hapo tujitetee kama sisi, tujitetee kwanza. Mzee akaenda kwenye kibini, akawa anatafuta panga akakata nini majani. Sasa yule brother aliyemaliza kuongea na simu akaenda pale ndani akavaa koti yake aliyomfunika mke wake. Akafunga funga zile drawer akaweka bastola hapo. Akaja pale ambapo ilikuwa mimi nimejichanganya kwenye wale vijana wa bodaboda. Akauliza ambaye anaendesha gari kubwa yuko wapi huyu dereva? Akaambia kule akata majani aje yake nyuma. Hajachelewesha. Akamfuata kule kule. Akamwita dereva. Yule mzee alijitika mara moja, nipo huku niambie. Hajaongea maneno mengi akaanza kumshuti kama mimi nilipoangalia kama risasi 4. Nilipoona anampiga hivyo nikarudi nyuma kwenye kundi la kina mama pale. Nikajichanganya pale kwa salama wangu. Yule mzee alipodondoka chini akawa haongei wala apigi kelele. Yule akageuka akaja sasa ananiulizia na mimi ambao natembea na gari yuko wapi. Watu wakawa wanaangalia na maana ilikuwa hawajanikariri. Akaanza kupiga saa ovyo. Sasa watu tukakimbia. Kwenye hiyo fence nikaenda ilikuwa nani mbalamwezi imewaka sana. Sioni ile fence, nikagonga ile fence nikadondoka. Kwenye kudondoka nikasema hapa nimeshakamatwa tayari. Ila kimungu Mungu nikaamka nikaangalia ndio bado anavuka lami. Nikaangalia watu wanapita kwenye kigeti kile pale, kilikuwa kimefunguliwa tu kidogo hivi. Mimi nilienda pale nikuta watu wanasukumana wanadondokea ndani, wengine wanabilingita wananyanyuka huko huko.
Hapo risasi zinaendelea kupigwa.
Zinaendelea kupigwa. Mimi nilivyofanikiwa kuvuka kwenye ile geti nikaingia kwenye mahindi. Kwenye mahindi kule nikaenda kukutana na mtu. Ule mtu ndio ambao Umeniumiza mguu na hapo wakati nakimbia nilichoma na nini na chuma ambayo yani nilikimbia viatu vikatoka nikaa peke.
Amin. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilipoingia kwenye mahindi nikakutana na korongo. Korongo ile niliingia mguu kwenye mangongo, si ndio ni maji yanapita mengi, kaingia mguu kateguliwa, lakini sijasikia nani maumivu muda huu.
Mm.
Huku juu nikakutana na nini? Na fence tena ya mamiba miba. Yale miba nilipita hata sijajua nilipitaje. Maana hata huku ninaye alama mgongoni.
Mm.
Wakati najitetea nifanyaje? Nipite nitokezee kule. Nilipotokezea kule nikaenda kukutana na fence. Ile fence ni ndefu. Nikawa napanda hivyo hivyo lakini nani kwenye kidole hiki kidogo kidogo kikaingia tena kwenye tundu la fence. Kwenye kutoka pale nikakivuta hivyo hivyo, nikasema hata kikikatika lakini niondoke mzima, nidondokee kule nje. Nilipodondokea kule nje nikafanyaje? Nikakimbia mpaka sheli ya Lekiwili bila kujielewa yani, kwa ile milio ya risasi. Nikashuka chini, kuna sheli moja kule chini kule ndio nikaenda kukaa mpaka mida ya saa 8. Akawa ananipigia askari ananiambia rudi nani, rudi kwenye gari hamna shida. Mimi nikasema rudi kwenye gari, siwezi kuamini mtu hata mmoja.
Mm.
Nilipokaa pale nikaja nikasogea sogea sheli ya Lekiwili. Nikakaa pale mpaka asubuhi. Ndio asubuhi yake kesho yake ndio nikaja na bodaboda akanipitisha akanirudisha hivi. Ndio nilivyoona kama ile kuna usalama fulani. Nikamwambia hebu niache nikae hapa. Nilipokaa hapa sio muda mrefu akaanza kuja maaskari.
Mm.
Wananitafuta, wananiuliza nini, wananiulizia, wanaulizia vijana. Lakini akafanya wakanificha kwanza. Maana ilikuwa sio watu wazuri wale.
Mm.
Sasa akawa ananificha ficha, wengine wanakuja wanapeleleza mpaka nalala mchanga, kwenye mchanga mimi nimekaa huku. Baadaye jioni nikaa kama vile ndio nikaona usalama wangu siku utakuwa mdogo. Ndio nikapanda gari nikaenda kulala, kuna gari moja tunajuana kule Moshi.
Mm.
Ilikuwa imeharibika huko. Ndio nikaenda kulala huko, ndio asubuhi nikaja. Asubuhi na nikiangalia kama wewe nani usalama wangu bado mdogo. Kwa hiyo hata ukinirekodi sio vizuri.
Yeah, of course, sio vizuri.
Ndio.
Na nili, kwa hiyo dereva ni mtu wa wapi?
Nani ni mtu wa Moshi, nani ni mtu wa Moshi lakini nani anatafuta nani ambayo ni riziki anatafuta Singida.
Mm. Anaitwa Singida. Anaitwa nani?
Jina yake mimi bado simjui maana yule sijakaa naye muda.
Ile kama na gari mmiliki wake ni huko Arusha yuko wapi?
Yule ni wa Singida ila anakaa Singida ila kwa sijui ni Tanga nasikia.
Ndio ilikuwa utingo.
Mm.
Ase pole mwanangu.
Hamna shida brother, nimeshapoa.
Hataki kurekodiwa sasa, unasikia na mapolisi wapo hapo.
Maana usalama wangu utakuwa mdogo.
Au utakuwa mdogo sawa.
Mm.
Sasa
Maana wale mimi nisikia wanataka wanipe hela nigeuze ile kesi.
Wako kama. Mm. Yes, ili onekane dereva ni mzembe.
Sasa hata jana yenyewe nilishindwa kulala hapa kwa sababu gani? Wananitafuta. Kwa hiyo wakiniona wanaanza kunikamata.
Mm.
Alafu kaja nikija kuwakataa wanaanza kuja kunizuru au kunipoteza kabisa.
Mm. Na ambacho nataka wewe useme nini kwamba mlikuwa wazembe au nini?
Yaani sio wazembe.
Mm.
Yaani gari kuharibika ni kawaida nani barabarani barabara.
Yeah, of course. Na pale si iko mmejitahidi kwanza mmeweka pembeni.
Tumeweka sana hata pembeni na magari si hatujapenda kufanyaje ivute upepo pale.
Mm.
Kwa hiyo iliisha mafuta alafu mkawa mnajaza.
Yaani mafuta hayajaisha. Yaani ilivuta tu upepo, mafuta yalipungua. Mafuta yapo lakini yalipungua. Ndio maana ikavuta upepo. Yaani ile bwa yake ikawa fupi. Alinyonya ile mafuta ya chini.
Maji ya mafuta ya inabaki inapoa hivi.
Kwa ndo hadi utoe upepo.
Inapoa ya juu. Utoe upepo ndio upige filter.
Sasa jamaa alitokea wapi yule?
Yule alitokea huko. Alafu nani muda kati kati anakuja yeye, bwana gari nyingi zimepita tu na zinapunguza mwendo zinapita.
Mm.
Mbala mwezi imeng'aa kama mchana sasa hivi brother.
Sasa ambaye anataka aibadilishe hiyo kesi ni nani?
Ndio sijamjua, sawa, ndio sijamjua ni yupi.
Mm.
Ndio maana wananitafuta.
Mm.
Sawa, wananitafuta.
Ili useme dereva ni mzembe.
Kwa hiyo nikikataa pale wanaweza kuniumiza brother.
Mm.
Mimi mwenyewe nimekaa hapa sana nani mwenye gari ananiambia usiondoke. Sasa mimi siwezi kumwamini hata mtu mmoja.
Mwenye gari mwenyewe sasa hivi sio rafiki yako.
Maana mimi nilipanda gari wale wakanishauri hebu nenda kaangalie, kakaa pale angalia. Ila mimi nani.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.